Iliwezekana kwa FC Barcelona dhidi ya Paris Saint-Germain baada ya mchezo wa kwanza kupoteza kwa magoli 4-1, lakini wao wakaja kufanya comeback wakawatoa Paris Saint-Germain. Na wazungumzia FC Barcelona katika dimba la Camp Nou. Je, Simba katika dimba la Benjamin Mkapa, licha mabaya yote makubwa yote ambayo aliwahi kuyafanya dhidi ya Magiant, je, atafanikiwa kwa safari hii? Wao wanasema hii tunavuka, lakini farasi wa vita, je, yeye anasemaje? Watavuka kweli? Mimi naitwa Yusuf Katalambula, endelea kusubscribe na kupata yale mengi ya kimichezo. Twende kumsikiliza farasi wa vita Jonas Maziko.
Wanavuka. Wanavuka kutokana na kauli yao walivyosema kwamba wanavuka. So kutekeleza hicho ndicho ambacho kilichobaki. Unajua kuvuka kufika nusu fainali, hata mtu yoyote anaweza akawa yuko zake Ukerewe kule akasema tu Simba wanavuka, lakini wanavukaje? Hiyo misingi inafuatwa vipi? Namna ya kuvuka ndiko ambako changamoto. So nadhani hii kauli ya tunavuka wali introduce tu kabla hata mechi ya kwanza kucheza, sio? Lakini hawakuonesha uhalisia wa kwamba kweli wanataka kuvuka. Kwa maneno alibaki tunavuka, lakini kwa kila ambacho alikionesha kule Misri hakikuonesha ukweli ya kwamba tunataka kuvuka. Kwa nini hawakuonesha? Hawakuonesha kwa sababu hakukuwa na kombo nzuri kwa wachezaji, kana kwamba ndo kwanza mechi za kwanza labda wanakutana kutoka camp, lakini kumbe wameshacheza mechi nyingi tough na wakawa na muunganiko mzuri tu. Lakini cha ajabu kwenye mechi yao ya kwanza kule dhidi ya Al Masry imeonekana kuwa ni ngumu na kitendawili sana, pengine kinatufungua masikio na macho sasa kuanza kuona kocha wa Simba kwa maana ya Fadraman Davids ni kocha mzuri kimbinu, lakini ni kocha ambaye hajakomaa kwenye maamuzi ya mechi kubwa. Ndio maana tunasema ni kocha wa program, wa process, ambaye anataka yupo kwa ajili ya kufanya project fulani zitimie, lakini sio project za kuchukua makombe. Unajua unapotaka kwenda kuchukua makombe lazima uwe na roho ya kigaidi kidogo. Yani hata una soiba wako huo unampanga kiushikaji, unatakiwa mkatae siku hiyo. So kwa upande wa Fadraman Davis nadhani kwa sababu ya safari yake bado ni ndogo kwenye ukocha, huenda nikamuelewa, lakini kuna makosa mengi sana ambayo kwenye benchi la ufundi nayaona kuelekea kwenye mechi ya marejeano hapo kesho. Pengine wasipoyafanyia marekebisho, huenda hii tunavuka ikawa wakaitumia Al Masry ya kwamba wao ndo wamevuka, kwa sababu tayari wameshaanza kujifunza Kiswahili, wanawaalika mashabiki wa Yanga kwa lugha adhimu ya Kiswahili na tamu kweli kweli lugha yetu. Kwa hiyo huenda wakaitumia Al Masry ya wao ndo wakasema sasa hii tumevuka, lakini kwa Simba naingia ukakasi kidogo namna ambavyo wako serious na kauli yao kuitekeleza.
Yes. Kulikuwa na ugumu kwa meneja uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kuwaachia Simba wafanye mambo yao mpaka wakishamaliza wao ndo warudi, lakini Simba amefanya jitihada, meneja ameachia uwanja. Unaamini hizi mechi zinachezwa pia nje ya uwanja ama ni ndani tu ya pitch?
Of course hizi mechi zinachezwa sana nje ya uwanja, na si kwamba tu Simba ndo wataalamu wa kucheza nje ya uwanja. Kaka, hata Al Ahly ambao ni mabingwa mara nyingi zaidi wanacheza nje ya uwanja, si ndio? Wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya kwao Misri mara nyingi sana, lakini safari hii wameona kuna namna wanaweza wakakosa ubingwa. Na hata akichukua either Pyramids ama Zamalek, hakuna atakayeweza kumzodoa Ahly kwamba ameshindwa kuchukua ubingwa kwa sababu ya makombe mengi aliyowahi kuchukua. Lakini ameanza kufanya mipango ya nje ya uwanja kuhakikisha ubingwa haupotei mkononi mwake. Huyo ni tajiri wa makombe Afrika, lakini anapambana makombe asiondoke, aendelee kuyachukua. So mipango ya nje ya uwanja huwa yanafanywa na mtu yoyote tu. Kwa hiyo hata Simba naamini kuna mipango madhubuti wameifanya, ndio maana hata huenda Mtume Mwamposa amekuwepo pale. Mwamposa unaweza ukachukulia ize ize kuwepo, lakini kiuhalisia kuna shirki nyingi sana kwenye mpira. Maanake uwepo wa mtumishi wa Mungu kama Mwamposa, uwepo wake tu mapepo ama kuna majini yametumwa yanaweza akakimbia. Kwa hiyo ndio utaona Simba wako serious na mipango ya nje ya uwanja. Kwa hiyo ukiona vitu vidogo vidogo kama hivyo wanavifanya, lolote linaweza likatokea. So wanaweza wakafuzu. Lakini matokeo mabaya ambayo waliyapata kule Misri ndio ambayo yananifanya niwape 30%. Kama Simba wangeshinda, basi mimi ningewapa hata 100% kabisa za kuvuka, hata wangepata sare. Lakini sasa unaanzaje kumfunga 3-0 mtu ambaye anajua ana mtaji wa goli 2? Kwamba yeye ni mzembe kiasi hicho kwamba aje tu azubae zubae, kwamba asiwe na mbinu mbadala. Sidhani kwenye mpira, sijui kitatokea nini, ila akifuzu basi kwangu kafuzu kwa 30%, atakuwa kavuka mitihani mizito sana ambayo Simba anatakiwa ivuke kwenye maisha yake.
Al Masry wameposti picha yao ambayo iliposti Machi 7, 2018, kwa maana siku ambayo walikutana na Simba katika dimba la Benjamin Mkapa. Mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans waliwasapoti. Wameposti tena na wamewaita muja kutusapoti tena, tumerudi tunakutana tena. Nimesoma comment, nimeona baadhi ya mashabiki wengi wa Young Africans wameambia Tupo pamoja na tutawasapoti. Hii inaleta afya gani kwenye soka letu, hasa kuangalia timu zetu za Tanzania kuweza kufika mbali katika michuano ya CAF?
Sijawahi kuwa muungwana wa usaliti, sijawahi kuwa muungwana wa ushamba, na sijawahi kuwa muungwana wa kufata upepo kwamba wakisema yes basi yes, wakisema no no. Sijawahi kuwa hivyo. Yaani mimi huwa najiamini tu kwenye akili zangu timamu. Yaani mimi huwa naamini na akili timamu. Kwa kama na akili timamu basi na nafasi ya kuziamini akili zangu ambazo niko nazo, sio? Kwa hiyo ninachokiamini kwenye akili zangu timamu naona ni ushamba kwa upande wao Al Masry kuwaita mashabiki wa Young Africans wakaishabikie, lakini hata Young Africans wao kukubali na kusupport, kuonesha wana entertain iko kitu, ni ushamba uliopitiliza. Sidhani kama kwa mwaka 2025 huu ambao tuko tulitakiwa kuishi maisha hayo. Sasa kama serikali ya taifa, serikali ya Tanzania kupitia kwa mama yetu, rais yetu mtukufu kabisa Mama Samia amesema anasapoti mechi ya kesho ya Simba kwa kununua goli moja kwa shilingi milioni 10 ya Kitanzania. Sio? Yani anatoa milioni 10 ya Kitanzania. Kuna majukumu mengine ya kitaifa yanatakiwa afanyike, lakini akasema kwa hali ilivyo ni lazima Simba hata milioni 30 kutoka kwa mama. Sasa achilia mbali akishinda na bonus zake labda akampiga mtu 4 5 milioni 50, sio? Maana yake ni hamasa kubwa sana. Anatokea mlevi mmoja huko anawahamasisha watu, twendeni mkawashabikie wageni kutokea Misri. Haiwezekani ikawa ni kitu cha kiungwana zaidi. Hiko huo mimi kwangu naamini ni ushamba ambao umepitiliza. Sidhani kama bado tuko huko. Ilikuwa ni zamani. Yani walishawahi kufanya Simba kuwashabikia wapinzani wa Yanga, sikatai. Walishawahi kufanya Yanga kuwashabikia wapinzani wa Simba, sikatai. Lakini tutoke huko, yani isiwe ndo kasumba, wenzetu waishabadilika, lakini sisi bado tupo kwenye maisha yale yale. Ndio maana nasema ni ushamba. Kwangu mimi si bariki hata mara moja, na ningekuwa na mamlaka pengine ningewazuia mashabiki wanaokuja wamevaa jezi za rangi tofauti na nyekundu, kwa sababu sikio ni nyekundu, nyeupe, nao wanatuchanganya. Kuna muda blue fulani, yani angalau iwe kwenye design ya kuonesha kitu hata kinafiki, ila mvalie tu jezi Simba. Lakini yani hivyo sio unakuja tena na jezi nyingine kwenye haipendezi kwangu mimi. Kwangu haipendezi. Mimi ni waombe wa Tanzania kwenye hili, tuko nyuma ya Simba kama taifa. Tunahitaji kulisapoti taifa letu, tuisapoti Simba ifike nusu fainali. Ifike fainali, ikafanye vizuri, Tanzania imbo imechukua kombe. Yaani tusibaki kusema kwamba wakichukua Simba ubingwa atazomewa Yanga. Hizo nazo ni fikra potofu ambazo miaka ya nyuma tulikuwa tunaishi, toka huko. Ifike hatua tuseme akichukua ubingwa Simba kombe la shirikisho, Yanga nao watajivunia taifa letu limeleta kombe ambalo sisi Yanga tulishindwa kulileta, sio? Maana yake kuna wababe wameenda kututetea. Yaani mtu a proud, sio kwamba ajisikie aibu kaenda kuleta fulani. Wivu wa mafanikio na malengo ni chanzo cha umaskini. Maana yake kama tunafanya hivyo ni umaskini ambao utaendelea kutudumaza kwenye kuchukua mataji. Ni umaskini ambao hauponi leo wala kesho, tutaendelea kuwa nao. Tukitaka tutoke kwenye huo umaskini, hawa mabwana waungane. Hawa watu wa Kariakoo waungane kwenye mechi za kimataifa, wasapotiane, mambo mengine yazidi kusonga mbele. Sisi wengine tuna mpango wa kuwa na timu zetu kanda ya Ziwa ambazo zitakuwa kubwa sana kuliko hizi timu za Kariakoo. Lakini haitatokea siku timu zetu jogoo dume kule kanda ya Ziwa, eti Yanga anacheza sijui na Zamalek au Simba sijui anacheza na Mamelodi, tuje tushabikie mpinzani. Sisi jogoo dume tutaunga juhudi za Yanga ashinde, juhudi za Simba ashinde. Tukikutana kwenye ligi tutawababua kweli kweli yani. Nasubiri muda ufike, Mungu anyoshe mkono wake, tutapata hiyo timu siku moja na tutawatoa Kariakoo hawa kwenye ukubwa wa ligi, kwenye utawala wa mpira wetu.
Tumalize na hili. Simba wakati anacheza na Kaizer Chiefs kule South Africa alipoteza kwa idadi ya magoli 4. Wakati wa kurudi huku kocha akasema kwamba atawatumia mastreka wake wote, kwa maana John Raphael Bocco, Chris Kope, Mutshimba Mugalu, wote kwa pamoja, pamoja na Meddie Kagere, na kweli aliwatumia akapata idadi ya magoli 3. Unaamini kocha Fadlu Davids ni nafasi ya kuwatumia kwa pamoja Ateba pamoja na Mukwala?
Najaribu kufikiria hivyo alafu nawaza nani atoke sasa pale juu ili wote wacheze wawili. Ni rahisi, inawezekana kwamba unaamua sasa Jean Charles Ahoua acheze namba 8 sasa. Maana yake arudi ndani zaidi namba 8. Sasa utajua wenyewe namna ambavyo ubora wa Jean Charles Ahoua alionao, anaweza kumaintain, anaweza kuconnect idara ya ulinzi na ushambuliaji akicheza namba 8, kwa sababu ili wacheze Ateba na Ateba na nani na Dese kwenye malengo ya mafanikio ni lazima umdropishe Ahoua acheze namba 8, alafu Ateba acheze namba 10, alafu Mukwala ndo acheze namba 9.
Sio, unanielewa? Maanake huko atabaki Mpanzu, huko atabaki Kibu. Maanake sasa unamrudisha Ahoua ndani, namba 8, unamuondoa nani? Maanake lazima umuondoe either Yusuf Kagoma au Fabrice Ngoma. Okay, kama ni lazima sana mimi namtoa Fabrice Ngoma nabakia na no, namtoa Yusuf Kagoma nabakia na Fabrice Ngoma kwa sababu experience, nidhamu na namna ambavyo anakubalika zaidi kwa wachezaji wenzake kutii. Kwamba akiwaambia Zimbwe, Zimbwe anaenda. Shomi, Shomi anaenda, sio? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni kiongozi. Simba pia wana udhaifu wa viongozi. Yaani hawana wachezaji ambao ni viongozi wengi uwanjani. Kwa hiyo ukimkosa mchezaji kama Fabrice Ngoma kwenye mchezo, itakuwa ni changamoto kidogo. Manake utamwacha sasa, utamwacha Yusuf Kagoma nje ili Ateba na Ahoua, Ateba na Mukwala waweze kucheza kwa pamoja.
Jonas Maziku, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, ni Jonas Maziku. Tumezungumza mengi kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry katika dimba la Benjamin Mkapa. Kile ambacho kimefanywa na Al Masry kuwaita mashabiki wa Young Africans, Jonas Maziku ameelezea vizuri kweli kweli, lakini nyie ambao mnatamani kuona Steven Desse Mukwala akianza pamoja na Ateba pia amezungumza vizuri sana. Mungu, juhudi, nidhamu ndio vitu ambavyo vinafanya M15 ama M15 kuwa hapa, na hakikisha una subscribe ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, bye bye mpaka wakati mwingine tena.